La biashara imeletwa kwako na Family Bank.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Idara ya kukagua ubora wa bidhaa na huduma nchini Kenya, Bureau of Standards yani KEBS, imetoa mwongozo mpya unaolenga kulainisha matumizi ya silinda za gesi nchini. Mwongozo huo unazingatia usafirishaji, uhifadhi na utumizi wa mitungi ya gesi ya kupikia ili kupunguza ajali za nyumbani kutokana na uwepo wa mitungi isiyofaa sokoni. Kulingana na takwimu kutoka afisi za KEBS, kwa mwaka mmoja uliopita, jumla ya visa 44 vya malori ya kusafirisha mitungi ya gesi kubingirika viliripotiwa nchini kutokana na hali duni ya usafirishaji wa silinda hizo. Waziri wa Utalii Najib Balala ameiamuru serikali ya kaunti ya Narok kuharakisha utayarishaji wa mpango wa usimamizi wa mbuga ya Maasai Mara. Mpango huo mpya wa Maasai Mara unanuiwa kuimarisha usimamizi na kuwezesha ulinzi na utunzaji wa mazingira pamoja na wanyamapori. Hiyo maarufu kutoka duniani inasimamiwa na serikali ya kaunti ya Narok kwa niaba ya serikali.
If we don't do the management plan for Maasai Mara Reserve, it will die and we will regret it. Because overdevelopment is what kills the reserve.